Yohana Kimoleta ni mjumbe wa bodi ya afya ya wilaya ya Gairo. Kero nyingine kwa wakina mama ni kwamba wakina mama wanakuwa na hofu kwenda kujifungulia hospitali kutokana na baadhi ya manesi kuwa na kauli mbaya. Ni sawa? Yaani manesi anakuwa hana kauli nzuri na yule mteja au mzazi, anakuwa anaongea lugha ambazo hazimtii moyo yule mama. Kwa hiyo mama anaona bora aende kwa mkunga wa jadi akapate huduma salama, pamoja atapata matatizo haelewi, lakini kulikoni kugombezwa. Naomba baadhi ya manesi warekebishwe kauli zao.
Kwa jina naitwa Sikonia Mapunda. Mbali na hayo yote kuna kupigwa, manesi wanatupiga. Mtu unaenda kule hospitali, muda wa kujifungua unakuwa umefika, unamuita nesi, njoo nisaidie, anakwambia la, hiyo ulipata peke yako. Unapigwa makofi kabisa, bwana, subiri bado, subiri bado. Baada yake mtu unajifungua peke yako. Kwa hiyo tunanyanyasika wamama, tunaogopa, na baadhi ya wengi wanakuwa hawajui Kiswahili, kujieleza, anashindwa kusoma, ajui. Hata kama amevaa nembo hawezi akaelewa, hajui kusoma. Kwa hiyo inabidi mama aende kwa nani, kwa mkunga akajifungue.
Mimi kwa jina naitwa Badogeza Dominic, mkazi wa kijiji cha Kihinga. Mimi kitu nachotaka kukiongeleaga, juzi nilikuwa nimekaa senta hapo Kihinga, nikapigiwa simu na nesi wa hapa Kihinga ili kwamba kuna mjamzito yuko zahanati ya Kihinga amezidiwa sana. Alikuwa amejifungua mtoto, yule mwanamke akavuja damu nyingi sana. Alivyokuwa anavuja damu nyingi sana, akanipigia mimi nije kutoa msaada ili huyo mwanamke nimfikishe kituo cha afya Bukiriro. Nilikuja hapa na gari yangu, nilipofika hapa muda wa saa 4 usiku. Nilipofika huyo mjamzito alikuwa hana wala mume wake alikuwa mbali, alikuwa maeneo ya Murugomero huko. Huyo mjamzito mimi nimeweka kwenye gari yangu kwa msaada nilikuwa natoa ili mfikishe kituo cha afya Bukiriro. Nilipofika Bukiriro walikataa kumpokea, akasema Bukiriro huu kama amevuja damu nyingi mkimbize Rulenge. Rulenge ndipo panapatikana damu. Nilivyosema kama nilipokimbia Bukiriro Rulenge, huyu mwanamke atakuja atafariki, atakufia njiani. Hapo nikimbia mpaka Rulenge. Kasema kidogo niache kumchukua. Kaambia sasa mimi nimetoa msaada kutoka zahanati ya Kihinga, nimemleta mpaka hapa Bukiriro. Sasa haya mafuta, mbona gari yangu haina mafuta? Hii gari yenu kama ina mafuta, angalau mtoe kwenye gari yangu mweke kwenye gari yenu, mpeleke Rulenge. Waniambia hapa hatuna dereva. Nisema kama hamna dereva, kwa sababu gari yangu mafuta aliyomo ni kidogo, mnipe gari yenu mimi kwa msaada niliotoa, niendeshe gari ya kituo cha afya mpaka Rulenge. Jamaa alikataa, sema hii gari ni ya kusukuma. Kama ni ya kusukuma sasa we nenda. Mafuta kikatikia njiani hapa, nikajiwaza sasa, mafuta kikatikia njiani, sijanua hata lita moja niongeze kwa mafuta ambayo kwa kwenye gari. Isema kama ni msaada niwe utoa usiku, ngoja nikimbie nani Rulenge. Ilikuwa inakaribia saa 6 usiku. Nilikimbia nikifika sehemu za Rubanga, kitu kilichoniumiza na vituo hivi vyetu, kituo cha Bukiriro, ukitoka hapa Kihinga kimbizwa Bukiriro, Bukiriro afu jumlisha Rulenge, wakati na gari ya kituo iko pale. Kitu kilichoniumiza, nilifika Rubanga nikiwa na mwanamke huyo na katoto kachanga na damu, alikuwa anavuja damu nyingi sana. Nilifika pale nikamatwa na watu wenye doria, ilikuwa mwezi wa 11, inakaribia Christmas. Wanadoria nikwambia hapa mimi na mjamzito, mtoto ambaye amejifungua hapa, yani hapo mahututi. Ambia kimbia, nikimbia mpaka Rulenge. Nilipomfikisha pale Rulenge, alafu nikageuza. Nienda na mafuta nilikunywa kwenye raha yangu, kaenda sheri, kama mafuta ya 10,000 ili nifike. Nilifika Bukiriro pale Rubanga, kama gari yangu ilikuwa inafanya vitu vya ujambazi usiku. Hapa stars wapi hata senti. Nililala pale mpaka saa 11 ndipo waliniacha wanadoria. Nililala pale kuniruhusu, waliita mwenyekiti wa kitongoji wa mule. Waniruhusu nenda nyumbani